Ni taswira ambayo wengi walidhani hawataiona tena Kenya. Wakimbizi katika kambi. Imekuwa miaka 7 sasa tangu ghasia kuzuka katika baadhi ya maeneo nchini kufuatia uchaguzi wa mwaka 2007.
Tulipokuja tulikomboa hili shamba la mzee ambaye anaitwa Joseph Karofio, na tukakomboa muda wa mwaka mmoja. Baadaye tulipofika Disemba ya mwisho wa mwaka huo, tukapeleka tena pesa za mwaka wa pili, na wazee walipopeleka akawaarifu ya kwamba hatachukua pesa zetu tena, ni kwa sababu katika ofisi ambazo amekuwa akienda amekuwa akitoa habari ya kwamba kwa shamba lake ana IDPs amepea mahali pa kukaa.
Watu takriban 60 wanadai kuwa wao ni wakimbizi wa kambi ya Kamwingi, kaunti ya Uasin Gishu.
Hakuna mtu ambaye amelipwa pesa bado ako hapa. Hapa ni wale bado hawajalipwa, watu 66 ndio wako kwa hii kambi.
Wanasema wamekuwa wakikaa katika shamba la Msamaria Mwema na sasa wanafurushwa. Kando na hayo, wanalaumu katibu wizara ya ugatuzi kwa kutowashughulikia.
Mikakati yote imepangwa, lakini hajalilisi pesa tutoe naye IDPs kwa hema. Pesa iko.
Wanataka wizara hiyo kuharakisha shughuli ya kuwapa fedha ili waweze kuendeleza maisha yao. Aidha, Wakenya waliokuwa wametorokea Uganda baada ya machafuko hayo ya mwaka 2008 wanaanza kurejea nyumbani Jumanne hii kwa hisani ya ushirika wa serikali za Kenya na Uganda. Doreen Katwai, QTV.